Mashabiki wa muziki wa Bongo Flava na mashabiki wa Diamond Platnumz wamezidi kuongea maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba Diamond sasa hivi ashikiki, yani kwamba sasa hivi Diamond amefikia level ambazo ana mpinzani kabisa kwa muziki wetu wa Bongo Flava, lakini pia pamoja na muziki wa East Africa. Na sasa hivi watu wanasema kwamba Diamond, watu ambao wanafaa kushindanishwa nao ni kina Wizkid, kina Davido na wengine, sio hawa wasanii wetu wa hapa Tanzania, kwa sababu level ambazo yupo ni level za mbali zaidi, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba muziki wetu sasa hivi unazidi kwenda mbele zaidi, lakini pia hata muziki wa Diamond Platnumz umezidi kuwakilisha kimataifa zaidi, na hiki ambacho amekifanya Diamond inaonyesha wazi kabisa kwamba ni msanii ambaye anaenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania hakuna msanii ambaye anamfikia, na mashabiki wamezidi kuongea maneno mengi kwa kile ambacho kinaendelea. Tunafahamu kabisa kwamba siku ya juzi Diamond Platnumz aliweza kupata dili kuweza kuperform siku ya Simba Day na akaweza kutoa nyimbo yake rasmi kabisa ambayo ameimbia klabu ya Simba, na nyimbo hiyo ikazua gumzo kwamba kwa wale ambao wanamkubali Diamond lakini bado wanashabikia mpira pia, ambao wanashabikia timu ya Yanga itakuwaje? Kwa sababu Diamond tayari ameimba nyimbo ya kuisifia klabu ya Simba, alafu wewe unamshabikia Diamond alafu unaikubali Yanga, inakuwaje? Hizo ni comment za watu mbalimbali kutaka kufahamu kwamba hii imekaaje. Lakini ukiachana na hilo, kuna jambo ambalo Diamond Platnumz amelifanya, jambo ambalo sasa hivi limekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa akizungumzia kwa hii hatua ambayo anaenda kuipiga ama ameweza kuifikia kwa sasa hivi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba muziki wetu wa Bongo Flava umekuwa na changamoto nyingi, lakini kwa upande wa wasanii ambao wanafanya vizuri tunaangalia vitu kadhaa kwamba tugundue huyu msanii anafanya vizuri, tunaangalia kwenye viewers kule YouTube, lakini pia tunaangalia wafuasi wake, lakini pia tunajaribu kuangalia wale followers ambao wanamfollow kule Instagram. Lakini Diamond ameonekana ni moja ya msanii ambaye ana nafasi nzuri kabisa kwa hapa Tanzania, lakini pia pamoja na East Africa pamoja na Africa kwa ujumla, kwa sababu hapa Tanzania yeye ndio msanii wa kwanza ama mtu maarufu wa kwanza kuwa na followers wengi kule Instagram, lakini pia ndo msanii wa kwanza kuwa na wafuasi wengi kwenye mtandao wa YouTube, na hii imetokana na kufanya kazi kubwa. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond ni moja mtu ambaye amejituma kwa muda mrefu, lakini pia amekuwa akijitoa kwenye swala zima la muziki, kutangaza muziki wetu kwenda kimataifa zaidi, lakini pia kujaribu kutoa vizazi vipya tena, yani kwamba vipaji vipya kuzidi kuvisimamia ili muziki wetu usizidi kudrop chini, uzidi kwenda mbele zaidi. Na tukiangalia baadhi ya wasanii ambao ameweza kuwatoa hadi sasa hivi wanafanya vizuri kwenye game, pamoja na Harmonize, kuna Rayvanny, na hata tukiangalia sasa hivi kuna msanii mpya ambaye ni Zuchu, na of course amekuwa akizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni moja ya msanii ambaye anafanya vizuri vile vile. Lakini pia tuliambiwa kwamba kuna wasanii wawili ambao wamesainiwa, kwa hiyo kuna Zuchu tayari, lakini kuna mmoja ambaye bado. Lakini pia tunaona matunda ambayo aliyazalisha bado yanazidi kuendelea kukua, kwa sababu alimtangaza Harmonize kwamba ni msanii wake na tukaona kazi mbalimbali ambazo alifanya, lakini Harmonize ametoka this time pale Wasafi, anajiongoza mwenyewe, lakini pia yeye pia anasimamia wasanii wengine, yani anatoa vipaji vingine. Lakini pia hii tunaweza kusema kwamba ni lile lile tunda ambalo Diamond Platnumz alitengeneza, kwamba tunda limeenda limeliwa likatoa mbegu, lakini zile mbegu zikazaa tena, kwamba ule ule mzao wa Diamond Platnumz bado unaendelea, kwa sababu ukienda kwenye profile ama kwenye CV za Harmonize lazima uende kuona kwamba aliwahi kufanya kazi na Diamond, na Diamond ni mtu pekee ambaye aliweza kumtoa kimuziki Harmonize. Kwa hiyo bado ule umaarufu ama ukubwa na heshima ya Diamond Platnumz bado itabaki pale pale. Lakini Diamond amepiga hatua nyingine tena kwenye muziki wa Bongo Flava. Hii ni baada tu ya kufikisha wafuasi milioni 4 kwenye mtandao wa YouTube. Sasa hii imekuwa gumzo sana na watu wengi wamezidi kuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ashikiki kabisa, kwa sababu kwa hapa Tanzania ndo msanii namba moja kuwa na followers wengi, lakini sasa hivi anaenda kuwa ni msanii namba moja kuwa na wafuasi wengi kwenye mtandao wa YouTube kwa hapa Tanzania. Lakini pia sijafahamu zaidi kwa East Africa kuna mtu gani ambaye anamzidi Diamond Platnumz, lakini kwa haraka tu ni kwamba Diamond ndo msanii wa kwanza kuwa na followers wengi East Africa, lakini pia na wafuasi wengi kwenye mtandao wa YouTube ambao ni milioni 4 na ushee. Sasa hizi habari zimekuwa zikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa akitoa comment mbalimbali. Wapo ambao wamesema kwamba Diamond sasa hivi hafai kufananishwa na watu wengine kama nilivyokuambia, lakini wengine wakisema kwamba hakuna chochote kwa sababu muziki sio kuwa na wafuasi wengi. Muziki ni kutoa nyimbo watu wakaikubali wote, lakini pia kwenye show yako watu wakazidi kujaza, na hii imetokana na show ambazo amezifanya hapa Katikati Harmonize, kwa sababu sasa hivi Harmonize amekuwa akizungumziwa vizuri, na kabla ya Diamond kuachia nyimbo ya Simba kulikuwa na maneno ambayo watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Harmonize ndio msanii mkubwa hapa Tanzania, yani Diamond Platnumz amfikii Harmonize. Lakini sasa hivi baada ya kutoa hii nyimbo ya Simba na kufikisha wafuasi milioni 4 kwenye mtandao wa YouTube, imekuwa sivyo vile ambavyo walikuwa wakiongea, na maneno yamezidi kubadilika, na wao wanasema kwamba Diamond Platnumz ndo msanii namba moja. Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi na maneno mengi, watu wanazidi kuzungumza kwamba nani ambaye anafaa kupewa namba moja kwa hapa Tanzania. Wapo ambao wanasema kwamba Harmonize, lakini wengine wanasema kwamba hatuwezi kumpa Harmonize kwa sababu Harmonize ni zao la Diamond Platnumz, kwamba Diamond anatakiwa apewe heshima yake, kwamba kile kiti cha ufalme wa namba moja kwa hapa Tanzania mpeni tu Diamond Platnumz ili kuweza kumpa nguvu aweze kuenda kupambana, azidi kutupelekea muziki wetu kwenda kimataifa zaidi. Kwa upande wako wewe unasemaje haya maneno ambayo watu wamekuwa wakiongea kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba Diamond ana uwezo mkubwa kuliko msanii wote hapa Tanzania, lakini pia anazidi kupambana na kupeleka muziki wetu kimataifa zaidi? Lakini mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakisema tofauti na haya maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii na kuamini kwamba Harmonize ndio msanii namba moja kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akitetea kwa upande wake kwamba timu yake ndo inafanya vizuri, hawa wanasema hivi, lakini this time ni kwamba Diamond Platnumz amefikisha wafuasi milioni 4 kwenye mtandao wa YouTube, lakini kule Instagram ana followers milioni 10,300,000. Ni namna gani ambavyo Diamond anazidi kupiga hatua zaidi na zaidi? Kwa upande wako niachie comment, uniambie kwa hiki ambacho watu na wanamzengo kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakikijadili na kushindwa kupata majibu, lakini wewe nadhani utakuwa na majibu sahihi na utuachie ujumbe wako mfupi ama comment.